Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, nikitokea kituo hiki cha dua na tiba cha Firdaus Dua Center kikiongozwa na mwenyewe mkurugenzi Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri, akiwa anawapokea watu kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi wenye matatizo mbalimbali, matatizo ya sihiri, matatizo ya kijini, matatizo ya kichawi na wenye matatizo kadha wa kadha ndani ya miili yao. Sheikh Sharif Firdaus kazi yake ni kuwapokea kila uchao, kila siku, kuwatibu na kuwatatulia matatizo yao kisheria kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na yule mwenyewe ambaye amekuja. Pembeni yangu hapa niko na mama ambaye kwa muda mrefu amekuwa akisumbuka, lakini mara tu baada ya kupata taarifa za Sheikh Sharif Firdaus hapa Kongowe kwa Mkorea, mama huyu kafunga safari anakotoka, mimi sipajui, lakini mwenyewe ni shuhuda, ametokea wapi, jina lake nani na kitu gani hasa kilikuwa kina msibu. Ungana nami Sheikh Mungia kukuletea mahojiano haya mafupi tu ambayo nimefanya na huyu mama. Labda mama niseme kwanza, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watazamaji wa Firdaus TV kutokea kituo cha dua cha Firdaus Dua Center wangependa wakufahamu jina lako nani, umetokea wapi na ulikuwa unasibiwa na nini?
Mimi kwa jina naitwa Zuena Saidi Sefu, natokea Vikindu Kilongoni. Nilikuwa nasumbuliwa vidonda vya tumbo vya muda mrefu. Toka nimeumwa vidonda vya tumbo huu mwaka wa 10 sasa. Lakini nashukuru baada ya kuingia kituo hiki na wiki moja tu, lakini kwa hali ambayo nilikuwa nayo sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Ubwabwa nilikuwa asili, ubwabwa sasa hivi nakula. Mpaka ugali nilikuwa asili, mpaka sasa hivi nakula. Nilikuwa nakunywa uji tu, ndio chakula changu kikubwa kilikuwa nakitumia iko na maji basi.
Imekuwaje mpaka ikapelekea ukapata taarifa za Sheikh Sharifu na ukafika kwenye kituo hiki cha dua na tiba?
Mwaka jana alipita mita ya kwetu, vijana wake walileta viperushi, tukapata taarifa zake, ikabidi tujiunge katika kituo chake hiki.
Na mara tu baada ya kufika, mapokezi yalikuwaje kwenye kituo chake?
Mapokezi yake ni mazuri kwa kweli, vijana wake wanajitahidi kwa mapokezi.
Mtazamaji wa Firdaus TV, tukiwa hapa kituo cha dua na tiba cha Firdaus Dua Center, mara tu baada ya tangazo hili naendelea na interview ya Bi Mkubwa hapa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, ni kukaribisha katika kukupa mwongozo wa kukufikisha katika kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri. Kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri kipo Kongowe kwa Mkorea. Hapa nilipo ni Mbagala rangi tatu, na juu hapa niko juu ya daraja hili la watembea kwa miguu Mbagala. Ukitokea mjini panda gari zinazokwenda Vikindu ama Kisemvule. Lakini pia kama mkazi wa maeneo ya jirani na Mbagala, unapofika hapa Mbagala rangi tatu, mtazamaji, fuata mwongozo huu ambao hatua kwa hatua na kuelekeza jinsi ya kufika kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri, kituo cha dua kilichopo Kongowe kwa Mkorea. Twende. Mtazamaji wa Firdaus TV, mara tu baada ya kukwambia fuata mwongozo huu, kama hivi ambavyo unaona ukiwa eneo hili la Mbagala rangi tatu, panda gari zinazokwenda Kisemvule ama Vikindu. Kama hivi ambavyo unaona gari zenye rangi hii ni gari ambazo zinaelekea Kisemvule ama Vikindu, na hii itakufikisha moja kwa moja kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri, Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea.
Ndiyo, nadhani msimulizi mwenzangu ametoka kukupa mwongozo wa kufika katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea. Usisahau kupanda gari la Kisemvule Vikindu, na hii kona tuliyokuwepo hapa ni kona ya kuelekea Chamanzi. Hakikisha gari unalopanda halikati kona kuelekea huku kulia kwangu. Gari unalopanda linakwenda moja kwa moja mpaka kufika katika kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati, kituo ambacho kinaongoza kwa kuwaokoa watu waliopatwa na dhoruba la kichawi, la kishetani na mambo mengine mengi pale katika kituo cha Firdaus Dua Center.
Na mtazamaji, mara tu baada ya tangazo hilo, mkononi hii ni dawa vidonda vya tumbo, ndio dawa ambayo imeweza kumtibu huyu mama kutokea kituo cha dua na tiba cha Firdaus Dua Center. Akiwa amefika hapa ametumia dawa hii. Ukija hapa kituoni, hii dawa imeandikwa vidonda vya tumbo. Ni mujarabu kabisa kwa ajili ya asasi zote ambazo ziko ndani ya tumbo na matatizo yote ambayo yako ndani ya tumbo. Umefika hapa takriban wiki moja kama hivi ambavyo umetanabaisha mwenyewe, sasa hivi hali kidogo imekuwa vizuri. Kabla ya kufika hapa hospitali walikuwa wanasemaje tatizo lako hilo la vidonda vya tumbo?
Hospitali nilikuwa naenda wananipa dawa za kutuliza tu, hali inarudi pale pale. Lakini baada ya kuja hapa namshukuru Mungu. Na vituo vingi nimepita, lakini Sikubahatika kufanikiwa, lakini kwa uwezo wa Mungu baada ya kufika hapa nasema nimepona.
Na kabla ya kupata hivyo vipeperushi, uliweza kubahatika ama kusikia taarifa zozote za Sheikh Sharif Firdaus?
Nilikuwa napata taarifa lakini nilikuwa sipafahamu. Nilipopata hivyo vipeperushi nikapata njia muongozo.
Na ulipofika hapa bila shaka uliungana na wenzio kwenye dua, siku ikatokea ukapata bahati ya kuonana na Sheikh mwenyewe na ukamweleza tatizo lako. Alilipokeaje yeye kama yeye?
Alilipokea vizuri tu, alinipokea vizuri, akaniambia baada ya kutumia hizi dawa jitahidi kuungana na dua na wenzio.
Na kwa sasa hali ikoje?
Hali ya sasa hivi namshukuru Mungu, nasema kwa uwezo wa Mungu nimeshapona.
Ni maajabu ambayo umeyapata haya kutokea kwa Sheikh Sharif mwenyewe Firdaus. Labda nini wito wako kwa wengine ambao labda na wao wana matatizo lakini wanaogopa hivi vidonda vya tumbo kweli Sheikh Sharif anaweza kuvitibu?
Mimi nasema wale wenzangu wenye maradhi kama mimi, sio tatizo hili tu, hata kama una matatizo ya asili mwenyewe ambayo unayajua wewe, hebu fanya mchakato, njoo hapa kituoni, hilo tatizo litaisha.
Neno lako la mwisho kwa kumalizia kwenda kwake mwenyewe mkurugenzi Sheikh Sharif Firdaus.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na Firdaus mwenyewe.
Nikushukuru.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa kila jambo ambalo analiomba.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kutokea kituo hiki cha dua na tiba cha Firdaus Dua Center kilichopo Kongowe kwa Mkorea, njia ya kuelekea Vikindu na Kisemvule, ndipo kilipo kituo cha dua. Lakini wewe ambaye unasibiwa na sihiri, unasibiwa na uchawi, unasibiwa na majini na maradhi kadha wa kadha katika mwili wako, jibu pekee ni Sheikh Sharif Firdaus ndani ya kituo cha dua cha Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea. Nikushukuru kuweza kuwa nasi katika haya. Usisite kuja. Namba za simu za Sheikh ni hizi ambazo zinapita hapa chini. Wasiliana naye wakati wowote uje kusibiwa tatizo lako. Niseme tu hiyo sio hali yako, lakini pia wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Sheikh Mungia, wabillahi tawfik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.